Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Poleni na msiba familia, lakini sisi kama Umababu tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana. Lakini niwape pole maafisa usafirishaji wa Umababu. Tumeondokewa na mwenzetu, tujipe moyo. Tunaamini ametangulia mbele za haki, sisi wengine tupo nyuma yake. Basi naomba sisi kama Umababu nitangaze taratibu ambazo tuko nazo. Na hatua ya kwanza tumeshiriki kwenye eneo la chakula. Kwa hiyo jana tulifika hapa tukashiriki kwa sehemu ya chakula, lakini vile vile tena kama Umababu tukashiriki kwa sehemu ya sanduku. Lakini bado tunaona ya kwamba tuna wajibu wa kuendelea kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Mimi na kamati yangu na wanachama wa Umababu tunatambua mwenzetu ameacha na mtoto ambaye yuko shule, ana mtoto hajaanza shule. Kwa hiyo tunaomba tena tuwakilishe kiwango cha shilingi 500,000 kwa kama ni kwa mtoto mkubwa hapa au kwa mke, ambacho kitamsaidia yule ambaye anakwenda form 1, kitamsaidia huyu mtoto mdogo aliyeachwa kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine. Asanteni sana na Mungu awabariki na poleni sana na msiba. Basi naomba mwenyekiti wangu wa kamati, asante, tunaomba tuwakilishe. Lakini ni kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima, anawapa pole. Nimeongea naye asubuhi ya leo, na yeye angeshiriki msiba huu lakini majukumu yamembana, lakini ametutumia afisa habari wake, tuko naye pale, anatoa pole sana na yuko pamoja na ninyi, ni mlezi wa Umababu na amebanwa tuna majukumu mengine. Asanteni sana.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa,